Holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is the Lamb. Let me hear you. Worthy is, you are holy, you are holy, you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy. You are holy, you are holy. Messiah, holy are you, Lord God, are you Almighty? Worthy is the Lamb, worthy, worthy is the Lamb. You are holy, you are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy. You are holy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri 3:1. Nitaomba wote tusimame.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana. Nitaomba tena wasomee wote kwa pamoja. Mtasoma pamoja naye. Karibu.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Ndio.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kila wakati hapa chini ya jua kuna kusudi lake, na kila wakati una majira yake. Katika Kigiriki ama Kiebrania, neno wakati inazungumziwa kwa hatua mbili. Na hili neno wakati lilipogawanywa kwa hatua mbili, palitokea maneno mawili. Neno la kwanza ilikuwa ni Kronos na neno la pili ilikuwa ni Kairos. Kronos, muda wa wanadamu, ilikuwa inatamkwa ni muda wa wanadamu. Kairos ulikuwa ni muda wa Bwana. Sema muda wa Bwana. Kwa mwandishi wa hiki kitabu cha Mhubiri alipofanya utafiti akaona kwamba kwa kila jambo kuna kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifika kwa kiwango cha kutambua kwamba kuna muda wa wanadamu na kuna muda wa Mungu. Kwa hiyo shika kwenye kichwa chako vizuri kwamba neno muda limegawanyika kwa hatua mbili. Kronos, muda wa wanadamu. Kairos, muda wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema Kronos ni muda wa watu, ni wakati ambao watu wanaweza wakaona kwamba vitu haviwezekani. Ni wakati ambao watu wanaweza wakainuka kwenye maisha yako wakafanya kila kitu kibaya wanachohitaji kukifanya.
Katika muda wa wanadamu unaweza ukainukiwa na watu wakakutendea vibaya, wakafanya kila kitu wanachokitaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika Kronos unaweza ukavunjika moyo, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukaomba na majibu yasitokee katika Kronos. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, palikuwepo mtu mmoja anaitwa Abraham, akawa na mke anaitwa Sarai. Siku moja huyu Ibrahim akaona watu watatu, kumbe walikuwa ni malaika, walikuwa wamevaa mwili. Karama aliyokuwa nayo ya kuwakaribisha wageni ikamfanya awaendee watu hawa na kuwakaribisha kwake. Lakini huyu Abraham pamoja na mkewe Sara walikuwa na ahadi ya kupata mtoto anayeitwa Isaka. Asante Yesu. Watu hao walipofika kwa Ibrahimu, walipoona Ibrahimu alivyowapokea, wakaachilia baraka kwa Ibrahimu, wakanena mema juu ya Ibrahimu kuhusu ahadi Mungu aliyompa Ibrahimu. Wakamwambia Ibrahimu, mwakani siku kama na hii, mwezi kama na huu, mkeo Sara atakuwa na mtoto. Sara katika nyumba yake, katika huko ndani jikoni, aliposikia maneno ya malaika hawa alicheka, na kicheko alichokicheka kilikuwa sio kicheko cha kupokea, kilikuwa sio kicheko cha furaha, kilikuwa ni kicheko cha huzuni. Ndio maana huyu mhubiri anasema kwamba sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Watu wanaweza wakakuona ukicheka wakafikiria una furaha. Watu wanaweza kukuona ukitabasamu wakafikiria una furaha, kumbe wenda una majeraha, una maumivu moyoni mwako. Sara aliposikia habari hizi ilibidi acheke, maana Sara alipiga picha ya umri aliyokuwa nao. Sara alipiga picha ya miaka 90 aliyokuwa nayo. Sara akaangalia, mimi tayari nimekuwa mkongwe, tayari mgongo umepinda, kwenye tumbo langu hapana sehemu mtoto anaweza kukaa. Alikuwa kwenye Kronos. Sema Kronos. Katika Kronos kuna mipaka. Katika Kronos kuna kuona kwamba vitu haviwezekani. Sara akapiga picha, akaangalia, mimi ni mkongwe, hawa watu wanavyoviongea hawajui wanachokiongea. Wangejua wanachokiongea, wangetazama kwanza umri nilionao, wangetazama kwanza jinsi mgongo wangu umepinda, wangetazama kwanza mimi hata mgongo huwezi kukunjuka tena, kwenye tumbo langu hapana sehemu mtoto anakoweza kukaa. Hawa watu wanachokiongea, je, wanakijua? Sara akawa na mashaka. Sara akaingiliwa na mashaka kwa ajili ya habari ya ushindi aliyoipokea kupitia mume wake. Oh, haleluya, haleluya. Unajua katika Kronos Naweza nikatoka mlimani, nimekuja na upako, nimeshuka na nguvu za Bwana, nikatabiri mambo makubwa juu yako na ukaanza kuona kwamba haiwezekani. Hicho ni kipindi cha Kronos. Lakini mimi kusimama kwangu hapa leo, nataka nitangaze Kairos katika maisha ya mtu mmoja hapa, maana katika Kairos kitu kisichowezekana kinawezekana. Katika Kairos mambo yaliyoshindikana yanawezekana, maana Kairos ni muda wa Bwana. Kairos ni muda ambao wachawi hawawezi kusimama, wanadamu hawawezi kuyazuia maisha yako, watu hawawezi kukuwekea mipaka. Oh, haleluya! Kwa hiyo Sara akaingiliwa na wasiwasi. Sara akapata shtuko moyoni mwake. Kumbe malaika walipokuwa wanatoa unabii, wao walitamka katika Kairos, hawakutamka katika Kronos. Sara alipokea ahadi nyingi, umri ukazidi kusonga mbele. Katika muda wa wanadamu, Sara alipiga picha, imefika sasa miaka 90. Hata kwa siku za wanawake mimi siingie. Sasa mimi hapa haiwezekani. Na malaika wanatoa ujumbe kwamba mwakani, mwakani, mwakani utakuwa na mtoto, mwakani utakuwa na mtoto. Kwa Kronos, Sara aliona haiwezekani kupata mtoto kwa sababu Sara alikuwa ndani ya muda wa wanadamu. Sara alipiga picha katika muda wa wanadamu. Sara alihesabu miaka yake, akaona okay, katika ubinadamu na katika desturi ya kibinadamu mimi haiwezekani nipokee kwanza mimba, umri wangu umepita, hata siku zangu zimepita. Lakini Sara akasahau kwamba kuna muda wa wanadamu na kuna muda wa Mungu. Sara akasahau kwamba Kairos inaposimama inafunga Kronos kinywa. Kronos inapotamka, Kairos inanyamaza kimya. Unaweza kuwa umeishi katika muda wa wanadamu, wakati muda wa Mungu utasimama, muda wa wanadamu utanyamaza kimya, muda wa mwanadamu utanyamaza kimya. Hivi leo nimesimama hapa leo kutangaza muda wa Mungu juu ya maisha mtu mmoja. Leo nimekuja kutabiri Kairos juu ya maisha mtu mmoja, na Kairos itakapotamka juu yako, Kronos itanyamaza kimya. Nasema Kronos leo, Kronos leo inaenda. Kwa sababu gani? Kairos inashawishi Kronos, lakini Kronos haishawishi Kairos. Muda wa wanadamu haushawishi muda wa Mungu, lakini muda wa Mungu unashawishi muda wa wanadamu. Hujanielewa sasa, bado hujanielewa. Nasema hivi, muda wa wanadamu huwezi kushawishi muda wa Mungu, lakini muda wa Mungu unashawishi muda wa wanadamu. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa katika Kairos nikisema kwamba kila muda wa wanadamu uliosimama mbele yako unaenda kufunga kinywa leo, na muda wa Bwana utabaki ukidhihirika, muda wa Bwana utabaki ukitawala. Ni hivi, katika muda wa wanadamu unaweza ukaumwa kila siku ukawa unaenda hospitalini, unaweza ukaomba shida zikazidi kuongezeka siku kwa siku, lakini katika muda wa Mungu unaweza ukafika hapa tukatangaza uponyaji na ukapona bila kwenda hospitalini, tukatangaza miujiza ikatokea bila kusubiria. Kwa hiyo mimi nimesimama katika Kairos kusema hivi leo, Kronos itanyamaza kimya, Kronos itanyamaza kimya, Kronos itanyamaza kimya. Kuna kauli ya mtu aliye katika Kairos na kauli ya mtu aliye katika Kronos. Mwanzo 21 mstari wa 6. Nisomee, naomba msomaji leo utakuwa haraka, maana leo Bwana nasema tunatanguliza. 21:6.
Mwanzo 21 mstari wa 6 anasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko,
Anasemaje? Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko.
kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Amen. Mshangilie Bwana. Sikia. Katika Kronos, Sara alipopewa unabii alicheka, akaona anachoambiwa hakiwezekani. Lakini katika Kairos, Sara aliona vile alivyoviambiwa, alivyoona kwamba haviwezekani, Sara aliona vinawezekana. Sara akaona kwenye macho yake vinatokea, na Sara anasema hivi, kila atakayesikia kicheko ambacho Bwana amenifanyia atakuja kucheka nami. Ina maana katika Kairos watu wanaweza toka mbali, wanaweza kutoka katika mataifa mbalimbali, wanakuja kucheka na wewe, kwa sababu ndani ya muda wa Mungu hakuna kitu kisichowezekana. Kwa sababu ndani ya muda wa Bwana hata uchawi hawezi zuia mafanikio, kwa sababu ndani ya muda wa Bwana, Bwana anafanya kitu kinachoonekana kwa watu wote. Rablo sheketa. Sikia, Sara aliona kwamba ni vigumu sana kupata mtoto kwa sababu alikaa ndani ya muda wa wanadamu. Sababu alikaa, alipiga picha jinsi ya kibinadamu. Ni kama vile hapa mtu mwenye miaka 90 sasa hivi tumwambie mwakani utapata mtoto, yeye ataona kwamba mchungaji amechanganyikiwa, atasema hivi, huyu hajui kwamba mimi ni bibi. Unaweza ukasema we ni bibi kwa sababu uko ndani ya Kronos, lakini ukishaingia ndani ya Kairos, Kairos haichagui miaka, Kairos haichagui sijui hujasoma. Kairos kazi yake inakuja kuamrisha vitu visivyoonekana kuonekana. Vitu visivyoonekana kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu na wanafunzi wake, watu 5,000 wako pale. Watu wanatakiwa kula. Yesu anasema hawa watu wanahitaji kula. Namuuliza Petro, Petro, kuna chakula watu wale? Petro anamwambia, mkuu, chakula hakipo, lakini tuna mikate miwili, tuna mikate mitano na samaki wawili, leteni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, mikate ile mitano na samaki wawili walipoletwa, Yesu alifanya kwanza kitu cha kuingia katika roho kutazama mbingu. Ni kwamba aliacha kwanza ulimwengu, akaingia kwanza mbinguni kwa jinsi ya kiroho, akaanza kumshukuru Mungu. Yesu alitoka katika Kronos, Yesu akaacha ulimwengu, akaingia katika Kairos, akaanza kumwomba Mungu ili watu 5,000 waweze kula chakula na kusaza. Nikitafakari Petro pale, nikijiuliza kuna muda Petro Yesu alipokuwa akiomba akiomba akiomba, jinsi mitume walipokuwa wanaangaliana walianza semezana. Huyu Bwana leo amefanya miujiza mingi sana, lakini leo anaweza karibu ushuhuda wake. Tomaso naye alikuwepo pale, anamwambia Philip, huyu Bwana huyu, huyu Bwana huyu leo ataharibu ushuhuda wake leo. Mikate mitano, samaki wawili kwa watu 5,000, bila kuhesabu wanawake, bila kuhesabu watoto, kuhesabu tu wanaume. Hiyo ni hesabu ya wanaume tu iliyohesabiwa, bila hujajumlisha wanawake na watoto. Hata tukileta hapa mtu aliyesomea uchumi agawe ile mikate mitano na samaki wawili kwa watu 5,000, itakuwa ni vigumu sana. Lakini Yesu, mikate iliposogea kwa jinsi ya Kairos, Yesu alipanda akaacha ulimwengu, akafika mbinguni, Akaingia ndani ya Kairos, akaingia ndani ya Kairos, mikate mitano na samaki wawili, ilikuwa ni vigumu kushibisha watu 5,000. Yesu alipoingia ndani ya Kairos, alipofumbua macho yake, watu 5,000 wakala, watu 5,000 wakasaza, makapo yakaokotwa. Nataka niseme hivi, katika Kairos Bwana nenda shangaza maisha yako. Katika Kairos Bwana nenda fanya jambo lisilowezekana. Ilikuwa ni vigumu sana. Ni kwamba katika Kairos kitu kisichowezekana kinawezekana. Katika Kairos jambo ambalo hutegemei linatokea. Katika Kairos, unajua katika Kairos naweza nikakwambia wewe ni waziri, wewe utakuwa waziri. Ukipiga picha haupo hata kwenye chama fulani cha siasa, lakini Bwana amesema wewe ni waziri. Kwa jinsi ya kibinadamu unasema mimi sipo hata kwenye chama chochote, sipo, itakuwaje niwe rais, itakuwaje niwe waziri? Lakini katika Kairos Bwana anakuwa ameona wewe ni waziri. Unaweza ukakataa, lakini kesho kutwa utaamka wewe ukiwa waziri. Kesho kutwa utaamka wewe. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana kaniambia hivi nikiwa mlimani, kabla hujaanza kongamano hili, ambia watu kuhusu muda wangu. Mungu akasema ndani ya hizi siku 21 utakuwa ni muda wangu, nitakuwa nikifanya vitu visivyowezekana, nitakuwa nikibadilisha maisha ya watu, nitakuwa nikiwainua watu. Hivi natangaza nikisema hivi, Bwana anaenda kukuinua ndani ya siku 21. Kilichoshindikana kinawezekana, ambacho kilionekana hakiwezekani kitawezekana. Waambie kuna wengi wana magonjwa yasiyopona. Kuna wengi wamepambana, wametumia nguvu kutafuta maisha, imeshindikana. Watangazie muda wangu unakuja kuharibu muda wa wanadamu. Unajua Kairos ni kama fimbo ya Musa. Kairos ni picha ya fimbo ya Musa na Haruni. Musa alipotupa fimbo yake chini, ye na Haruni, fimbo iligeuka nyoka. Farao akasema, wewe unataka kunitisha wewe? Akaita wachawi wa Misri wote, nao wakaleta fimbo zao wakazipiga chini. Walipozipiga chini, zile fimbo zao zikageuka nao majoka. Kitu kilichotokea, ile fimbo ya Musa na Haruni ilianza meza tule tumanyoka twa wachawi wa Farao, ikaanza kumeza tule tujoka tote, ikamaliza. Ina maana ile tule tumajoka ni picha ya sheria ya familia, ni picha ya madhabahu ya familia. Katika Kairos madhabahu ya familia inamezwa. Katika Kairos uchawi unaharibiwa. Katika Kairos matambiko yanaharibiwa. Kumbe nimesimama ndani ya siku 21 kutangaza Kairos muda wa Bwana, kutangaza Kairos muda wa Bwana. Nyoka za wachawi wa Farao, nyoka ya Nyamusa ilimeza tule tumajoka tote. Ni kwamba hizi siku 21 zinaenda meza kila laana, zinaenda meza kila uchawi, zinaenda meza umaskini, zinaenda meza magonjwa, zinaenda meza matambiko, zinaenda meza. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Woo! Kairos, Kairos. Uchawi mbele ya Kairos, ushirikina mbele ya Kairos, dharau mbele ya Kairos. Musa akataka kushindana. Farao alitaka kumtisha Musa na Haruni. Ukiwa ndani ya muda wa Bwana hautishiki kamwe. Ukiwa ndani ya muda wa Bwana hautikisiki kamwe. Nasema hivi, ndani ya hizi siku 21 chochote kilichokuwa kimeinuka mbele yako tunaenda kukimeza katika jina la Yesu. Alafu siji kwa kukupa matumaini, hapana, nakuja kwa kuamrisha na vitu kutokea. Hivi nataka niseme hivi, kila nyoka za kichawi zilizoinuka zinamezwa ndani ya siku 21. Kila umaskini ulioinuka unamezwa ndani ya siku 21. Kila uganga ulioinuka unamezwa ndani ya siku Siku 21, kwa sababu Kairos ni picha ya nyoka ya Musa, ilianza kumeza yale majoka yote ya wachawi wa Farao. Leo hizi siku 21 nataka uwe na uhakika kwamba zinaenda meza kila uchawi. Chochote kilichotupwa katika maisha yako kinamezwa. Chochote kilicholetwa kwenye maisha yako kinyume na mpango wa Mungu kinamezwa. Unajua Kairos inaweza ikakubadilisha hata kama ulitoka kwenye familia ya kimaskini, ikakufanya kuwa tajiri. Hata kama ulitoka kwenye familia ya watu wasioolewa, ikakuleta kukufanya mtu mwenye ndoa nzuri yenye heshima. Kairos inaweza ikaharibu sheria na mila na desturi za ukoo wako. Unajua kuna familia zingine watu hawawezi kuolewa kabla hawajazalishwa. Ili mtu aolewe lazima awamezaa watoto wanne, ama ili mtu akae kwenye ndoa awamezaa na wanaume watatu. Sasa Kronos inapotawala inavunja hizo sheria zote. Unaweza ukaolewa na haujapitia yale ambayo familia yenu wamepitia. Unaweza ukaishi bila kupitia maumivu ya familia yako ama ukoo. Kairos inamgeuza mtu. Kairos inamheshimisha mtu. Na Bwana hivi anasema, Kronos leo inakufa, Kairos inasimama. Maana Kronos inamfungaga Kairos, Kairos inamfungaga Kronos kinywa. Na mimi nimesimama hapa kufunga kila muda wa wanadamu midomo. Tena yawezekana historia yako sio nzuri. Tena yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Kairos inakuja kugeuza. Kairos inakuja kugeuza. Kairos. Unajua katika Kronos unaweza ukapata matusi. Kwenye muda wa wanadamu unaweza ukadharauliwa. Unaweza ukaonekana kuwa haufai. Unaweza ukaonekana kuwa wewe huna thamani. Ni katika Kronos. Ni katika Kronos. Unaweza hata kama wewe ulikuwa ni mtu mwenye heshima, heshima yako inaweza ikavuliwa na kurudishwa chini. Hata kama wewe ulikuwa na maono makubwa, ulikuwa na malengo ya kufanya vitu vikubwa, unaweza ukavunjwa moyo. Wakakwambia hivi unavyotaka kuvifanya hutaweza. Unaweza ukakatishwa tamaa. Katika Kronos watu wanatokeaga usiowajua wa kukuharibia maisha. Watu wanatoka, unajua katika Kronos mtu anaweza toka kwenye kijiji chenu akaenda unganika na watu wa kijiji kingine ili kuyaroga maisha yako. Ni katika Kronos. Ni katika Kronos. Kisoma katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 18. Katika Kronos heshima yako inaweza kavuliwa. Unaweza ukatukanwa na mtu ambaye asingekutukana. Katika Kronos watu wanaweza kukuonyesha hata Mungu naye muabudu sio Mungu anayejibu. Wafalme wa pili sura ya 18. Fungulia hapo
Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 8 anasema,
mstari wa 8 kuanzia wa 13 ili tuende haraka.
Wafalme wa Pili 18 kuanzia mstari wa 13 anasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake Mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru Akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa.
Ndio.
Mstari wa 14 anasema, basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako.
Anasemaje?
Chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua.
Ndio.
Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Mstari wa 15, Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme.
Anasemaje?
Mstari wa 16 anasema, wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Mstari wa 17, mfalme wa Ashuru.
Amen.
Amen.
Utaishia hapa ili tuende haraka.
Amen.
Katika Kronos matusi yanaweza yakawa mengi, dharau zinaweza zikawa nyingi. Hezekia na mfalme wa Ashuru Senakeribu, mfalme huyu aliziaki sana Israel na kumkejeli sana Hezekia, mpaka mfalme Senakeribu anatuma wajumbe kwa Hezekia, anamwambia kesho nitataka fedha zako Hezekia, dhahabu katika nchi nitavitaka. Na kesho ilipofika kweli watu wakaja wakachukua kila kitu. Hakulizika, akatuma tena, akaambia nendeni kamwambie mfalme Hezekia, kila kitu kinachopendeza machoni pa mfalme Hezekia na mbele ya watu wake kitakuwa changu. Nitatuma na watu kuja kuchunguza chunguza kila kitu kitakachopendeza machoni pa watumishi wangu watakichukua. Hezekia akaendea wazee wa Israeli wakamwambia mfalme, tafadhali hapa shida inatuingilia. Hezekia anatuma waraka kumrudishia Senakeribu, mwambie ya kwanza nilikubali, safari hii hatutokubali, ni hatari inaingia. Hatari inaingia. Ukiwa katika Kronos, ndani ya muda wa wanadamu, shida zinatokeaga mchana na usiku. Tatizo hili likitoka, tatizo jingine linakuja. Taabu ikiisha, shida nyingine inatokea. Lakini huyu mfalme Senakeribu akatuma waraka akamwambia Hezekia, wewe Hezekia, kama mavumbi ya Yerusalemu yatatosha mbele ya watu wangu, mimi nitakuwa sio Mungu, nitakuwa sio mfalme wa Ashuru. Kuna vitisho vingi vilitokea pale. Senakeribu anamtishia Hezekia kwa sababu ni ndani ya Kronos. Ni kama vile mtu mmoja yuko hapa, maisha yake yamekuwa yakikutana na matishio makubwa sana. Kila unapotaka fanya hili haliendi, kila ukitaka guza hili haliendi. Ni kwa sababu upo ndani ya Kronos, ni kwa sababu muda wa wanadamu umesimama mbele yako kama munara kuyatishia maisha yako. Hezekia mpaka anakimbilia madhabahuni, anakuja kulia madhabahuni, anamulilia Bwana, e Bwana, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Sikia hapo kwenye mstari wa 28 anasemaje? Nitasoma ili twende haraka. Kisha yule kamanda akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru.
Sikia 29. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wangu. Haleluya. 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 Afu kiendelea nasemaje? Mungu wako unayemwamini Hezekia asikudanganye na kusema kwamba Yerusalemu hitakuwa katika mikono yangu. Ni mara ngapi umeomba watu wanakuonyesha haujafanya kitu? Ni mara ngapi umejinyima hata chakula ukaingia kwenye maombi ya kufunga, lakini bado shida ikabaki hapo hapo? Katika Kronos matusi na Mungu wako anaweza kaonyesha kwamba ni Mungu asiyetenda, ni Mungu ambaye hana thamani. Ukiingia na kwenye ile 19 mstari wa 8, kuna kejeli ziliendelea kutokea, kuna mambo yaliendelea kutokea mpaka Senakeribu anamwambia Hezekia, yuko wapi mfalme wa Servinaumu, wa Armarati? Akawataja wote. Hawa wote waliteketea kwa nguvu ya wafalme wa Ashuru baba yangu. Sasa wewe kamuji kadogo kama wewe, katika Kronos uganga unaweza ukafanya kazi kwenye maisha yako. Katika Kronos unaweza ukatafuta kazi, kupata kazi kawa shida. Katika Kronos unaweza ukafanya biashara, biashara kusema iendelee ikawa ni matatizo. Lakini wakati Kairos anatangulia, Kronos ananyamaza kimya. Wakati Kairos anaanza ongea, utafanya biashara na mafanikio yatatokea. Utaomba na majibu yatatokea. Wachawi wataroga, hautarogeka. Madhabahu itainuka wala haitakuzuru. Jesus, Jesus, Jesus. Kairos, Mungu anakumbuka kila kitu alichokisema. Ndani ya Kairos, Mungu alikumbuka ahadi aliyomupa Ibrahimu alipomupa Sara kwamba atapata mtoto Isaka. Na Sara anasema kila atakayesikia kile Bwana amenifanyia hatakuja kucheka naye. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana akatoka, Hezekia kwenda kupigana, bali yule Mungu aliyesema alikuja kuukamilisha muda wake. Alitembea ndani ya muda wake. Kuna vita ambavyo wewe hautapigana tena, bali Bwana ataenda kupigana hivyo vita, bali Bwana atasimama kupigana hivyo vita. Oh, haleluya. Ndani ya muda wa Bwana, Mungu hukusanya majeshi wake kuja kupigana ili muda wake utangazwe, kuja kukupambania wewe ili ushuhudie matendo makuu ya Bwana. Maandiko anasema hivi, ikawa usiku malaika wa Bwana wanatoka wanaingia katika kambi ya Waashuru, wanakaa katika kambi ya Waashuru, wakaanza kuchinja watu, wakaanza kuchinja watu. Asubuhi na mapema mfalme anaamuka, watu wamekufa. Mfalme akaishiwa nguvu, akasema nikibaki hapa nikufa, nikibaki hapa naweza nikapoteza maisha, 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 maisha. Akaamua kuondoka, akaamua kukimbia, akakimbilia Ninawi. Na huku alikokimbilia Bwana akamuona bado, bado Bwana akamwangalia. Maandiko anasema hivi, Mungu aliteua wanaye wawili, Adrammeleki na Sharez, wakamupiga Senakeribu, wakamuua. Angalia jinsi Mungu anavyopigana vita katika muda wake. Angalia jinsi Mungu anaenda kukupigania ndani ya siku 21. Angalia jinsi Mungu anaenda kukuvika taji ndani ya siku 21. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Alitaka kujiokoa, lakini muda wa Bwana unatangazwa. Anasema nitawameza maadui zako, wala hutamwona hata mmoja. Kwa hiyo Senakeribu atataka kujiokoa, lakini wale watu walioko huko bado Bwana atawateua kuja kukamilisha muda wa Bwana. Nimesimama hapa kutangaza nikisema, vita vyako kwisha, mateso yako kwisha, magonjwa yako kwisha, umaskini wako kwisha, uchawi kwisha, utambiko kwisha, waliokuroga kwisha, waliokunania mabaya kwisha. Nachotangaza kinakuwa. Baada ya Tangaza ni malaika wa Bwana kutembea kuanza kufanya msako. Hivi mimi sijui ni mkoa gani vita vyako vinakotokea, nachokijua ni msako wa Bwana, nachokijua. Oh, haleluya. Oh, labro sheketa rita laboshisa karabo. Tusikie kwenye Zaburi, twende haraka. Anasema hivi, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Zaburi 35 mstari wa 5 na wa 6.
Zaburi 35 mstari wa 5 mpaka 6 anasema, wawe kama makapi mbele ya upepo,
Yes. Wawe kama makapi mbele ya upepo,
malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Mstari wa 6 anasema, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Ehe. Jesus, hallelujah. Kwa hiyo tunaona jinsi ndani ya muda wa Bwana Mungu huagiza malaika wake kuja kukupigania ili kusudi lake litokee. Ndani ya siku 21 wapo malaika wameandaliwa kupigana kwa ajili yako. Yapo majeshi ya mbinguni yameandaliwa kupigana kwa ajili yako, na malaika wa Bwana huwafuatia. Ndipo Bwana anasema malaika wake walitumwa katika kikao, katika kambi la Waashuri. Katika kambi lao malaika wakaanza kunyonga, malaika wakaanza kukaba, malaika wakaua. Kiongozi wao alipoamka akakimbia. 6 nasema njia yao na iwe giza na utelezi. Ina maana hata huko Senakeribu anapokimbilia hatapata amani tena. Kuna giza, kuna utelezi, anakimbia kifo katika Washami, huko anakoenda bado atauliwa huko. Na Bwana anasema akainua Adrameleki na Sharez, watoto wake wenyewe, kwenda kumuua huyu Senakeribu aliyekuwa anapingana na muda wa Bwana. Nimesimama hapa, kama ni mama yako ndani ya siku 21 anapingana na kusudi la Mungu, tunamlaza chini kwa jina la Yesu Kristo. Hata Eliya katika mlima wa Karmel aliwachinja manabii 450, manabii wa Baali. Kwa hiyo hatuna budi kutangaza vifo juu ya wachawi, hatuna budi kutangaza vifo juu ya watu wabaya. Nimesimama hapa kutangaza muda wa Bwana. Umeteseka siku nyingi, nimekuja kutangaza muda wa Bwana. Isaya anasema nimekuja kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana. Sasa mimi Bwana aliniambia nenda ukautangaze muda wangu. Tangaza siku 21 ambazo zitakuwa ni siku za muda wangu. Nitakuwa nikipepeta maadui kama upepo, kama makapi mbele ya upepo. Hata kama walionekana ni wakuu, watapepetwa, watapepetwa, watakuwa kama upepo. Sasa mimi hapa naingia katika kazi, naingia katika kazi. Nitakuwa nikipepeta mmoja baada ya mwingine. Mhubiri 3:11, kila jambo nzuri hufanyika kwa wakati wake. Ndani ya muda wa Bwana kila jambo nzuri hutokea katika maisha yako. Haijalishi umelaumiwa namna gani, adui amekutukana, umetukanwa katika Kronos, umeonewa katika Kronos, ndani ya Kairos kitu kizuri kinatokea, mambo mema yanatokea, ushindi unatokea, amani inatokea, hata magonjwa yaliyomo ndani yako yanapuputika. Biblia inasema watakuwa kama makapi mbele ya upepo. Kwa hiyo magonjwa nageuza kuwa makapi mbele ya upepo, matusi nageuza kuwa makapi mbele ya upepo, aibu yako nageuza kuwa makapi mbele ya upepo, uchawi na ugeuza makapi mbele ya upepo. Kila kitu kizuri hufanyika kwa wakati wake. Ushindi wako unatokea kwa wakati wa Bwana. Matusi yakawa mengi, masengenyo yamekuwa mengi, familia imekutenga, ndugu amekukataa. Kila ukiamka ni maneno mapya unayasikia. Mungu alipomuita Musa mlimani, Musa hakuwepo mlimani kwa ajili ya nafsi yake, alikuwepo kwa kuhudhurisha nafsi za Waisraeli.
Mungu anamwambia Musa, njoo kaa huko juu mlimani, nitakusikilizisha, nitaongea na wewe. Na kuna mbao mbili zimechongwa juu yake, kutakuwepo na sheria, nitakukabidhi ili ziweze kuongoza wana wa Israeli. Katika Agano la Kale sheria ndizo ziliongoza wana wa Israeli, lakini katika Agano Jipya neema inatuongoza. Na mimi nimekaa mlimani, Bwana amesema enda kutangaza muda wangu. Kuna nguvu, mimi sheria ambayo imeandikwa katika ubao ni nguvu inayoshinda zaidi ya kushinda, siri itendao miujiza mikuu. Hivi ndani ya siku 21 kuna miujiza itakuwa ikitokea, kuna ushindi utakuwa ukitokea, kuna majibu yatakuwa yakitokea, kwa sababu ni muda wa Bwana ambao utakuwa unatawala.